Hapa Shiloh Pentecostal Worship Center Lokichari katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu akubariki ukiwa unatoka maeneo yoyote, ninakukaribisha katika ibada zetu hapa kanisani, jinsi unavyoona hawa washirika tunapoendelea na ibada zetu. Mungu acha akubariki ukitokea Kitale, ukitokea maeneo yoyote, tunasema kwamba Bwana akubariki kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kanisa la Mungu, acha tupigie watu wa Mungu makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana awabariki. Shalom, shalom. Makubwa. Ninakemea roho mharibifu ambaye anatoa neno lako katika jina la Yesu Kristo, naomba na hata kuamini. One Voice TV inaitwa Katilu Kambi Baraka. Amen. Hawa ni watu wa Mungu, hebu tupigie watu wa Mungu makofi mazuri kwa jina la Yesu, na itakuwa baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kwa hivyo watu ya Kambi Baraka, ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Leo tumeleta hii ujumbe na naamini ya kwamba ukifungua masikio yako vizuri yatakuwa ya baraka, utachengeka na Mungu atakuinua. Acha kuhangaika. Kitu tu kimoja, naomba tu imani. Wakati unapokuwa na imani, Mungu naye anafanya kazi. Amen. Naomba tuende kwenye Biblia yetu, fungua kitabu cha Marko Mtakatifu 3. Na naamini ya kwamba kuna kitu kizuri nyumbani mwa Mungu. Mungu wetu anatupenda na ameahidi mambo mazuri. Kuna watu mmechoka kwa kutembea kutoka Lokichari, wacha Bwana akatenda yaliyo makubwa. Biblia inasema hivi, akaingia tena katika sinagogi, na palikuweko huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamfisia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato apate kumshitaki. Mstari wa 3 Biblia inasema hivi, akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya hukumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha mkono wake, ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakafanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Leo nataka kuzungumza kuhusu maadui wako kupanga mabaya juu yako, lakini hawatafanikiwa. Mtu wa Mungu sema amen. Hata wapange mambo ya aina gani, hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba walimletea mtu. Huyu mtu alikuwa mgonjwa, na Biblia inasema kwamba alikuwa amepooza, upande mmoja ulikuwa umekufa, hawezi fanya chochote. Lakini wakaleta kwa Yesu, hawakuleta ili Yesu amponye. Bwana asifiwe. Kambi Baraka, mko na watu aina hiyo? Halo? Mko na watu aina hiyo? Biblia inasema kwamba wakamleta kwa Yesu huyu mgonjwa. Walipofika kwa Yesu wakamuuliza Yesu, ni halali siku hii ya Sabato mponye huyu mtu? Walileta tu makusudi, kumbe walikuwa wameweka mitego. Walikuwa wakitaka Yesu akimponya siku ya Sabato waweze kumshika na kumtupa gerezani. Ambia jirani yako hawawezi na hawataweza. Yeah. Haleluya. Na Yesu akaleta huyo mgonjwa katikati. Biblia inasema kwamba akamshika mkono na akamleta katikati. Alipomleta kwa mkutano katikati, maandiko inasema kwamba akawauliza, hii siku ya Sabato ni halali tumponye huyu mtu ama tumuache akiendelea kuwa na shida? Jibu ilikuwa ni nini? Mimi naongea na wewe mtu wa Mungu. Jibu ilikuwa namna gani? Lakini kama ni wewe ungeulizwa ungesema nini? Huyu mtu aponywe ama asiponywe? Ungejibu nini? Haleluya. Si jibu ilikuwa tu ni rahisi, kaa chini. Lakini hawa watu walijua, wakisema ya kwamba huyu mtu aweze kupona, Yesu ataponya huyu jamaa. Kwa hivyo wakanyamaza. Yaani inamaanisha hawakutaka huyu mtu apone, hawakutaka huyu mama afunguliwe, hawakutaka shida zake siondoke. Michamaki kanyamaza kimya, akikutaka kuongea. Lakini Yesu akamwambia, nyosha mkono wako.
Jamaa aliponyosha mkono wake akagundua tayari alikuwa amenyoroka, amepona. Pigia Yesu makofi mazuri, sema amen. Hivyo ndivyo nimekuja nitangaza habari njema hapa Kambi Baraka. Hii neno baraka wacha likafanyike baraka kwa watu. Hii neno Kambi Baraka wacha ikawe baraka kwa watu. Hatuwezi kuwa na jina nzuri inaitwa Kambi Baraka, lakini tunakaa na shida. Hatuwezi kuwa na jina nzuri Kambi Baraka, lakini tunalia magonjwa. Hatuwezi kuwa na jina nzuri Kambi Baraka, lakini hata kukula ni shida. Magonjwa yametulemea, madeni yametulemea, lakini tuko na jina nzuri inaitwa Kambi Baraka. Kuanzia leo tunatangaza baraka za Mungu zikaanze kutembea kwa hii kambi. Mungu akaonekane kwa hii kambi. Mungu akaanze kutembelea hii kambi, na Mungu akaanze kufungua watu katika jina la Yesu. Haleluya! Wapende wasipende, lazima mtabarikiwa. Wapende wasipende, lazima mbarikiwe. Sema amen. Haleluya. Kuna nyimbo mimi huwa napenda kuimba sana ya kwamba tumshike shetani, tumfunge na tumsungushe sungushe, akisha leo tupa yeye pu chini. Sema amen. Kuna watu tutawafunga kamba area hii, kamba ya maombi, tutawasungusha mpaka walewe na tutawaachilia chini mba katika jina la Yesu. Sema amen. Lazima tubarikiwe. Wewe wakati uliumbwa, kumbuka Biblia inasema kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Unafaa kuishi maisha mazuri. Unafaa, yani unaomba. Mimi nashangaa Mkristo anaomba mpaka analia. Maombi anafika mahali mpaka anaanza kuuliza Mungu maswali. Mungu, nilikukosea nini? Mungu, nimekufanyia nini? Ah, wachana hiyo kierere. Sema amen. Yaani Mungu ni baba yako, unaenda kumuuliza nimekukosea nini? Nimekukosea. Si uangalie dhambi yako, kama ulifanya dhambi, si utubu kwa sababu ya dhambi yako. Jina la Yesu libarikiwe. Halo. Yesu akamponya huyo mtu. Alipomponya huyo mtu, Mafarisayo walianza kufanya njama ya kutaka kumuua. Mimi ninajua akisikia Pastor Boni ameingia hapa, kuna watu watalala kwa choo. Sema amen. Leo kuna watu wataanza kuendesha, watalala kwa choo. Lakini wacha walale kwa choo, sauri yao. Sema amen. Lakini injili lazima tuihubiri. Injili lazima tutangaze. Na lazima watu wafunguliwe katika hawa wakilala kwa choo wakiendesha, sisi tunaomba Mungu. Wakiendesha kwa choo, mimi naendesha pikipiki nikihubiri injili. Sema amen. Inua mkono, sema amen. Lazima watu wapone. Wale wanawaroka miguu, leo tunaomba hii ugonjwa utoke kwa miguu yenu, iwarudie wenyewe katika jina la Yesu. Itawarudia, itawarudia wenyewe. Aya, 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 haleluya. Tuwezi hubiri injili ya kona kona. Si tunalima tu, kama ni mapua tunapika ngumi ya kweli mpaka shetani aitike. Sema amen. Lazima aitike. Amen. Yaani wewe unataka tu kae kwa mateso. Biblia inasema wewe ni mtoto wa Mungu, na ukiwa mtoto wa Mungu lazima ubarikiwe. Ah, Bwana asifiwe. Lazima uinuliwe. Na Biblia inasema Yesu akamuinua huyo jamaa. Wajamaa walikasirika, wakatengeneza mikutano. Walipotengeneza mikutano, wakaambiana, tushike huyu mtu tumunyonge, tushike huyu mtu tumunyonge. Sema amen. Ndio mimi nilienda kwa maombi, na leo nawaambia maombi yenye mimi nilienda kuomba. Niliambia Mungu hapa Katilu, Mungu nipatie viongozi wazuri, nipatie viongozi ambao watasimama na injili. Tukinyonga wachawi wakikimbia, wakifika huko kimeumana. Ndio mnaona Mungu ametupatia hao machifu. Mungu ametupatia MCA. Mungu ametupatia mchumbe MP. Sasa tutaona mtakimbia wapi. Hata kwa gavana Mungu ametupatia. Kwendeni sasa mbio tulimane sasa sawa sawa. Halo. Lazima injili ihubiriwe. Kambi Baraka lazima ibadilike. Unless useme unabadilika. Kama utasema unaokoka, mimi sina maneno na wewe. Lakini usipotaka kuokoka, chief, naenda kupanga kesha. So umesema unataka kesha. Na siku hiyo tutakuja na mataa, tutamulika kila mahali. Sema amen. Na ikiwezekana nitakuja chief mpaka tuende polisi. Ushers watakuwa maaskari. Wacha mtu akuja hapa na kierere. Tutamchapa viboko ya kawaida na ya injili mpaka akubali ya kwamba Yesu ni Bwana.
Maana kuna mapepo hapa imemea pembe. Amen. Wakisikia injili inahubiriwa wanasema ndio hao wameanza. Tutaomba wengine wakuwe bubu mpaka watutafute. Amen. Na nyinyi hamnijui. Yesu wangu ninamjua. Ni Yesu ambaye anabadilisha na ni Yesu ambaye anatenda yaliyo makubwa. Kwa hivyo jioni ya leo, kama unasikia sauti hii, maana najua inakufikia hata kama hauko kwa huu mkutano, lazima ukubali Yesu. Kambi Baraka ni ya Mungu. Kambi Baraka ni ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Na chifu, kama kuna viongozi pia wako area hii wa corruption, ninaenda kuomba Mungu kwa hii Kambi Baraka. Kama ni vyakula wanakula na ni hao watu na wakula waweke kwa tumbo yao, watalala kwa choo wiki 3 mpaka wanitafute. Sema amen. Ama tufanye namna gani chifu? Mimi naachilia tu kiboko, naambia Mungu twanga hao watu kwa sababu ni wakora. Sema amen. Mimi nakuja hapa na crusade, nitawaambia kwa vyombo vizuri. Tutakuja na vyombo yenye itakuwa inatwanga mpaka Loburu. Hata wasipokuja watasikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani angalia, eti mtu akae chini afanye ukarabati, akutengenezee watoto wako, aharibu tu watoto wakuwe tu pumbavu, kukunywanga tu changana, kulala kwa malaka. Hey! Inua mkono, sema haleluya. Juzi niliuliza Esther, huyu tata yangu huyu anaenda. Sasa ukienda kuchunga juanga pia wewe unachungwa. Sasa ukichunga mbuzi pia angalia nyuma kwa sababu wanakuchunga. Amen. Ukilala kitoko wanajua umelala na wanaenda na mbuzi yao. Ndio niliuliza Esther, kama ni mtu mwingine angekuwa ukakuja kwambia mbuzi imeenda, ungelalamika na useme ulikuwa unafanya nini? Nikamuuliza sasa, wewe ulikuwa unafanya nini? Ndio hao watu wakaenda na mbuzi. Wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Akasema woi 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 woi. Woi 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 woi. Sema amen. Unajua waizi wa hapa kama hamuna habari. Waizi wa hapa akiipa mbuzi chief huwa apeleki mbali, huwa anaichinja na anaiweka kwa ndoo inakuwa nyama, anaanza kusungusha area. Kwa hivyo utanunua nyama ya mbuzi yako. Na Mungu amewasaidia sana kwa sababu mjaenda kwa wachawi. Mngekuwa mmeenda kwa wachawi hata nyinyi wenyewe mngekuwa mmekufa, kwa sababu ushaona mtu akichiroka, ungekuwa umechiroka. Yaani unaroka mbuzi na kumbe wewe ndio mkulaji. Mwenye aliipa yeye acheikula, lakini amekuletea wewe, wewe ndio umekula wewe mwenyewe. Sasa ni vizuri mpatilike, muingie tu kwa Yesu na tuombe Mungu, tuambie Mungu hawa waizi ambao wanatusumbua mambuzi, Mungu watembelee. Sema amen. Akiipa mbuzi, akianza kuitembeza mbuzi inuke, inue miguu na imwambie, Egone lokai, unanipeleka wapi? Imuulize maswali, yeye atimuke mbio mpaka wachane na hiyo mbuzi na wachane wizi. Mungu ana njia mingi sana kubadilisha vitu. Sema amen chameni. Kwa hivyo Kambi Baraka nimesema wacha Mungu awatembelee, wacha Mungu akawaonekanie, wacha Mungu asimame juu ya maisha yenu, na ni lazima mpone kwa jina la Yesu. Ninajua kuna watu mnaumia hapa, wengine wanaumia miguu, wengine wanaumia mikongo, wengine wanaumia vifua, mwingine macho pande hii. Yaani kila mtu ako na staili yake ya magonjwa, lakini yaka hapa. Sema amen. Halo, hiyo mastailo yote shetani ameweka kwenu, naenda kuiombea yote. Sema amen. Mimi sitaki kuja kunikaliza hapa na story ati yangu ikianza inaanzanga kuku kuku. Ninajua. Sema amen. Tunaenda kukuombea tu kwa jina la Yesu. Mungu atakuponya kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama mzee alikimbia, tutaita mzee atarudi nyumbani, utampata anakusaidia kupika sukuma nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pia wamama nyinyi, Mungu anavaa kutembelea nyinyi mitomo. Mnatusumbuanga sana tuombee wazee warudi, lakini mitomo yenu ni mbaya kuliko hata seitani mwenyewe. Alafu unakuja hapa, pastor, ombea bwanangu arudi. Akirudi unamwanza kwa keti huko. Seitani, ona vile unarusha mikono, unaenda wapi? Eh? Mimi nilijua unaenda kukaa huko. Mnasikia kina mama? Saa zingine mzee akikuja nyumbani, mimi hupenda kushauri watu kabla ya maombi. Ukiweka chakula chini akianza kula, ngoja mzee amalize ukali. Hapana, akimeka mkono ya kwanza akiweka mtomo na maneno.
Mkono ya pili na maneno, ya tatu na maneno, aya ya nne na maneno. Sema amen. Bwana akimweka mkono ya kwanza, najua unatoka kwa chini, umenikalia sana. Akimweka ya pili, najua hata ako na mimba karibu anazaa. Akienda kwa sasa wewe unataka namna gani? Akitoroka unasema Bwana ameniacha. Akiama, pastor omba msaa arudi. Tunaomba akifika unaanza kumwambia nilijua utarudi, nilijua utarudi, nilijua utarudi. Na ni pastor ameomba. Sema amen. Halo, ulijua namna gani na mimi pastor ndio nimekuombea? Nilijua tu utarudi, utasumbuka huko, mwisho ni hapa. Si umerudi. Akienda tena unapanda tena gari Lokichari. Halika yako siku tatu, ya ine tena shu. Fanyako hiyo tena maneno arudi. Nyinyi muache kuzoea Mungu. Sema amen. Badilika na Mungu aweze kuwasaidia. Hii nchi nataka ibadilike. Namalizia nikisema hivi. Pia ukiwa umeokoka kanisani, kaa kana kwamba umeokoka. Kuna watu hapa mmeokoka lakini hamjaokoka. Nikiweka hapa kuruseti ndaombea watu wengi sana wokovu hapa. Mtu aliokoka kifua, lakini mtoma maneno yenye inatoka. Mama yangu mzazi we. Mpaka hata shetani anasemanga yenyewe mimi na wafasi lakini huyu naye amenishinda. Amen. Yaani unafanya vituko mpaka shetani anakupigia makofi anasema huyu hapana. Anaambia Mungu ndio mimi nafanyanga vituko lakini ya huyu imesiti. Lazima tuonyeshe kwamba tumebadilika. Kama ni kuokoka, okoka kamili. Kama ni kwenda kanisa, enda kanisa na uombe Mungu wa kweli. Sema amen. Unajua sisi hatuna mbingu ya kupeleka watu. Mimi kwa kanisa nahubiringi ukweli. Na ukitaka kama hutaki kusikia, hama tu uende. Maana mbingu mimi sina, nitakupeleka wapi? Sasa nikikuficha na dhambi, tena uende jehanamu. Inulia yako mkono msema amen. Ama mmekasirika? Wamama mtawacha mitomo mrefu. Wazee watakosa, hawatakutana na mitomo kwa geti. Eh? Ah, hebu tena nione mkono. Maana wanaangalia nyinyi kwa TV hapa. Inua mkono msema hatutarudia. Ambia hao wenye wanaangalia. Amen. Sema amen. Halo. Kwa sababu wokovu inaleta mabadiliko. Mtu akishaokoka amebadilika. Juzi nilimwambia akina mama yangu wa kanisa hawa, tulikuwa naongea nao kwangu, tukifunzana pamoja nao, nikiwaambia kuna wamama siku hizi wako na tabia mbaya sana. Maana mzee ameenda ana pesa, mama anakimbia akipata chakula, anapika chakula haraka na watoto na anakula na anaosha masufuria, anarudisha anaweka huko nje na anaambia watoto, baba yenu akikuja mumwambie kwamba tuchekula, msiseme kama tumekula. Navyo vitoto vinafuata mama. Sema amen. Sema haleluya. Vinaficha, vinakuwa minister ya uongo. Eh? Kengine kanakuwa minister ile ya ukora, uongo. Mama unafundisha watoto tabia mbaya. Hata kama ni mtoto msichana akioleka atajua tu mama alinyimanga baba chakula. Kwa hivyo pia ataanza kunyima bwana yake chakula. Naona madhabahu yenye mnapanda ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unafika mahali unataka ati Mungu akubariki. Mungu hatakubariki. Hatakubariki. Hata tukuombea mpaka tuweke speaker kwa kichwa yako, hautabarikiwa. Baraka inakuja wakati umevunjika, ukatupa ukasema huyu ni mume wangu. Hata kama nikalewa, niliambia watu bwana yako akilewa chang'aa, wewe naye lewa Roho Mtakatifu. Mkongane huko kwa nyumba. Walevi wawili mkongane huko. Sema amen. Haleluya. Yeye amelewa busaa na wewe umelewa Roho Mtakatifu. Yeye akianza kuuliza na sasa huku ni wapi? Wewe unamwambia Yesu ni Bwana. Hiyo boma itakaa mzuri kabisa. Haleluya. Lakini akilewa pombe, mzee anaingia kwa nyumba unaanza kumwambia wewe unanuka senge. Wewe umekuwa mbuzi, unanuka mbuzi. Wewe unanuka mbuzi. Yaani sasa hii boma itaitwa boma. Si unaona vile mnakaa? Hii maneno muache. Naongea kwa sababu najua mnafanya. Ama nianze mambo yangu ya kawaida. Si nitakusemea tu hapa. Amen. Halo. Bwana asifiwe. Inua mkono sema Yesu ni Bwana. Naomba Kambi Baraka muokoke kwa ukweli.
Midomo yenu iokoke, tabia zenu ziokoke, mienendo yenu iokoke, ili Yesu apate nafasi ya kufanya kazi. Nilipokuja hapa niliwaambia hii kambi baada ya miaka 10 hii area yote itakuwa mabati tupu. Imefanyika ama haijafanyika? Na nikiongea pale kwa mfereji, si mliona huyu mtu kichwa ni mbaya? Eh?
Hata juzi
Juzi ulisema.
nilisema aliombea hii kambi, akasema atashinda hata makambi ile Kenya ilikuwa ya kitambo yote atajenga.
Haleluya! Sipigia Yesu makofi jameni. Sema amen. Sasa wache hii yenye mmechenga. Leo nataka niwaambie kitu. Na uandike leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Na wapa muda mfupi sana kufikia Disemba. Amen. Kufikia ngapi? Disemba tu mwaka huu. Amen. Hizi manyumba za mchanga kuna watu mnaenda kuanza kuziangusha. Mnaenda kujenga tu permanent, permanent. Kama kuna kambi inaenda kuwa nzuri ni hii. Maana hii area ndio shetani na pembe na mkia inaishi. Kwa hivyo nataka tushike huyu shetani na mkia na pembe yake, tutupe aende kabisa kwa jina la Yesu. Na area hii itabadilika kwa jina la Yesu. Sasa angalia jinsi muko. Nyinyi ndio wakulima, mnalima kunde, mnalima mahindi na mnakaa njaa.
Hatukuni
Mashamba imewakataa.
kabisa.
Yesu, yani hiyo mbingu tunaenda kuachilia hiyo mbingu, na hiyo mbingu ifunguke, kila kazi ambayo utakuwa unaifanya ikafanikiwa katika jina la Yesu. Mungu abariki mashamba yenu, Mungu abariki watoto wenu, Mungu abariki kazi yenu kwa jina la Yesu. Wala hawaolewi. Kama kuna watu walizungumza ya kwamba watoto wenu wasifanikiwe, tunawafungua leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Tena watapata mabwana wazuri. Unajua wasichana, wapi wasichana wenye wanataka kuoleka hapa? Nani anataka kuoleka? Usiogope, inua tu mkono. Unajua pia kuoleka ni neema. Tonya utu.
Hivyo tunataka watoto ambao
Haleluya. Sasa iko hivi. Mungu akifungua milango, yeye huwa anafungua milango mizuri. Sema haleluya. Mungu hawezi kupatia mzee mwenye amechanganyikiwa. Lazima afungue milango mizuri. Lokai nilisema mnyamaze. Kumbuka mko live. Haleluya. One Voice, kumbuka hapa ni reserve. Mali inaitwa Kambi Baraka. Mungu awabariki sana hawa. Hii jamii kubwa hii ya Mungu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Msipoomba Mungu vizuri na msipomwalika Yesu vizuri, hii kambi watu wataanza kutoroka. Hata kuna wale wamepanga wanataka kuhama. Lakini naye Biblia inasema nini? Nitakubariki unapoingia na nitakubariki unapotoka. Kwa hivyo baraka zinakuandama hapa Kambi Baraka. Usikimbilie mahali pengine. Baraka zako zitapatikana tu hapa. Tunaomba Mungu akuinue tu hapa. Tunaomba Mungu akuchenge tu hapa. Mungu akuinue mahali hapa. Oh, Mungu asikie kilio chako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kufanya kazi jioni hii ya leo katika jina la Yesu. Mtaniruhusu niombe na hawa watu ya TV kwanza, alafu tutakuwa tunatoka kwa live kwa jina la Yesu. Kwa hivyo One Voice TV, wacha tuombe na nyinyi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa huyu mtazamaji wetu katika jina la Yesu. Kamkuze ukamwinue. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Ninanena mamlaka na uwezo katika maisha yake. Ninakataa magonjwa kwa mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Nakemea laana zote katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana unatawala. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki One Voice TV. Kumbuka kwenye TV yako nambari zetu zinapita pale kwa skrini yako. Shalom shalom, Bwana akubariki sana. Ni Mungu wa ajabu. Kambi hii baraka, ninanena baraka, ninaombea mashamba yao, naombea mchanga wao. Wewe ni Mungu wa ajabu, kibali ni chako, nguvu ni zako, neema ni yako. Asante kwa wema wako, fadhili ni zako, neema ni yako katika. Asante kwa maana unainua, kibali ni chako, nguvu ni zako, mamlaka ni yako. Bila wewe Yesu hakika hatutaweza.
Ninakanyaka mapepo, magonjwa ya miguu, laana za ukoo, zote ninazikemea katika jina la Yesu. Mikononi mwangu ninaombea hizi barua, hii makaratasi nayaombea. Huyu mpendwa anahitaji kazi, ninanena kazi yake ikafanikiwe, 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 ikafanikiwe katika haya. Kama kuna mahali inakuuma, weka hapo mkono, shika mahali ambapo inakuuma. Dakika hii inanyamaza kwa jina la Yesu. Asante Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Kila mahali ambapo wamepakuza, ninaachilia uponyaji. Hiyo uchungu ninaiondoa sasa, hiyo uchungu ninaiondoa sasa, hiyo maumivu ninayaondoa sasa katika hiyo mkongo ikapone, hicho kifua kikapone, hicho kichwa kikapone katika Baba, ninaomba na hii mji boma hii ikabarikiwe. Magonjwa ya mara kwa mara tunaihamisha leo, tunaihamisha leo, tunaihamisha leo, tunaihamisha leo, tunaihamisha leo katika. Asante Yesu, wewe ni mwenye nguvu na mamlaka. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini.